Sana ambalo kaliongelea ya Ali na hili mtaalamu wa kijeshi ambaye kapigana vita Colonel Doug McGregor anakwambia silaha mpya huwa ina window ya miezi 6. Kwa hiyo anasema hakuna wonder weapon, hakuna silaha ya maajabu, huwa ina miezi 6 kabla adui hajaisoma, haja adapt jinsi ya kudeal nayo. Na nakumbuka tangia mwanzo ilivyoanza walipeleka anti-tank missiles ambazo zilikuwa kuna Javelin, kuna NLAWS na Charles Gustav ambazo ndo silaha za mwanzo walizopeleka. Sasa hivi haziongelewi kabisa kwa sababu zimepitwa na wakati. Ikaendaenda wakaja wakaleta Switchblade. Kuna Switchblade 300 pamoja na 600 ambazo ni drones zikapitwa na yani watu wakaadapt, zikawa ziko ineffective.
Drone, yeah.
Wakaja kwenye HIMARS. HIMARS zilivyoingia zilisababisha madhara makubwa sana kwa Mrusi kwa sababu zilikuwa zina mpaka 8 kilometers. Mrusi akaadapt akajua jinsi ya kabiliana nazo. Pantsir zikawa updated zikaweza kufanya nazo kazi. Wakaja kwenye ATACMS ambazo ni ballistic missiles zina mpaka kilomita 300, wakaadapt. Zikaja Storm Shadow na Scalp, same thing, wakaadapt. Kwa hiyo okay, wakaja kwenye silaha ambazo ni wakaja kwenye tanks sasa ambazo Marekani akapeleka Abrams, Mwingereza akapeleka Challenger, Mjerumani akapeleka Leopard na Mfaransa akapeleka Leclerc ambazo ni tanks zao zimefail vibaya mno kiasi kwamba ziliaibika, ikabidi wazitoe zisiendelee kupigana kwa sababu ziliperform vibaya, yani zilitia aibu. Kwa hiyo Storm Shadow ilivyokuja ziliongelewa ongelea, lakini kadri inapokuja silaha mpya mtu ana adapt, na Mrusi ameweza kuadapt vizuri sana. Na juzi ni katika makala yangu niliongelea moja ya majuto ambayo Marekani anayo kwenye mashambulizi yake dhidi ya Iran kwenye kutumia B2 stealth bomber na kutumia Bunker Buster GBU 57 ni kwamba Mchina ameistudy ile GBU 57 na akaona kwamba kuna vulnerability jinsi ya kuweza kuintercept. Ile ni bomu ambayo lilikuwa halijawahi kuwa intercepted before na halijawahi kuwa studied before. Aliitumia sana enzi za Tora Bora Afghanistan na baadhi ya maeneo. Kwa hiyo unapokuja na silaha unatoa fursa kwa adui wako kuistudy na kujua jinsi ya kuadapt na kuifanyia kazi. Kwa hiyo sioni kipi. Patriot zilikuja kwa mbwembwe zishaharibiwa kadhaa za kutosha. Kuna NASAMS ambayo ni air defense system ambazo zilikuja kwa mbwembwe zishakuwa destroyed several times. Kwa hiyo kadri hakuna silaha ambayo alipeleka ambayo Mrusi hajaadapt na kuweza kukabiliana nazo. Na sasa hivi anakata uwezo wa Ukraine kufunction. Yani depo, anadeal na depo, anadeal na logistics, anadeal na manpower pamoja na manufacturing. Ndo mashambulizi yote ambayo unaona ya Mrusi anayofanya ni kukata uwezo wa Ukraine kwenye depo, sehemu ya kuhifadhia silaha, logistics, sehemu ambazo zinatumika logistics, sehemu ambazo kuna mercenaries na wanajeshi anazipiga na manufacturing. Kwa hiyo ndo kwa ufupi kitu ambacho ningependa tu ku update katika kuongezea.
Na hiyo GB, na hiyo GBU 57 ulioisema ni kwamba ambazo zilitumika Iran, Mchina anasema yani hizo zinadhibitika kivyepesi kweli. Anasema unaweza tu ukatumia hizi anti-air guns za kawaida, yani hizi, yani zile hauhitaji hata kutumia labda sijui S-300, sijui Patriot, sijui, yani wewe tu una zile anti-air guns za kawaida za gharama nafuu ikiwa inashuka, maana ile ni gravity, inategemea tunasema nguvu ile ya gravity, the force of gravity.
Anti-aircraft. Yes.
Kwa hiyo haina propellant yoyote, haina engine yoyote. Kwa hiyo wanasema Wachina kwamba inavyokuja tu ile kama ikinanili vizuri, ikistudy vizuri, inaoitoa kabisa kwenye reli na kuiharibia malengo yake yote ambayo ilikopo inataka kufanya. Kwa hiyo kama anavyosema ndugu yangu kwamba sasa hivi silaha, mambo yanabadilika, watu wanasoma silaha na wakishasoma silaha hapo hapo wanakuja na mbinu na kuzicounter hizo silaha.
Okay, sawa. Sasa nifunge na hii taarifa ya tuhamie kwenye habari nyingine ambapo mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wamekutana mjini Copenhagen, Denmark mwishoni mwa wiki kwa mazungumzo yasiyo rasmi kuhusu maendeleo ya kimataifa huku vita vya Ukraine na vikwazo dhidi ya Urusi vikibakia ajenda kuu. Mkutano huo unaongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Denmark Lars Lokke Rasmussen na kuendeshwa na mkuu wa sera za nje wa EU Kaja Kallas na unajadili mustakabali wa takriban euro bilioni 210 ambazo Ni mali za Urusi zilizoshikiliwa kuwa frozen chini ya vikwazo vilivyowekwa kwa Moscow. Kabla ya mkutano huo, Kallas aliandika kwenye X kuwa Urusi imeonyesha haina nia ya amani. Tunaona Urusi haitaki amani, japokuwa kuna jitihada nyingi za kidiplomasia kufanikisha Zelensky na Urusi kukaa meza moja ya mazungumzo. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Urusi TASS, Ufaransa itatumia mkutano huo wa Copenhagen kuwasilisha mapendekezo ya vikwazo vipya vyenye lengo la kudhoofisha uwezo wa Urusi kuendeleza vita. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot alinukuliwa akisema hatua hiyo zitalenga sekta ya nishati, taasisi za kifedha na hata baadhi ya nyanja za kiraia zinazosaidia moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja juhudi za kijeshi za Moscow. Sasa guys, tuhame tuende kwa hii taarifa ambayo pia imekuwa kubwa sana wiki hii, ambapo hii ni kutakuwa na mkutano wa kila mwaka wa Shanghai Cooperation Organization ambao utafanyika Jumapili na Jumatatu katika bandari ya Tianjin. Baada ya hapo Jumatano kutafanyika gwaride kubwa la kijeshi jijini Beijing kuadhimisha miaka 80 tangu Japan isalim amri kwenye vita vikuu vya pili vya dunia. Rais wa China Xi Jinping atakuwa mwenyeji wa viongozi wakuu wakiwemo Rais wa Urusi Vladimir Putin, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na wakuu wa nchi kutoka Asia ya Kati na Kusini Mashariki. Mkutano wa SCO ulianzishwa na China na Urusi mwaka 2001. Utawakutanisha viongozi wa wanachama 10 akiwemo India, Iran, Pakistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan na Belarus, pamoja na mataifa yenye hadhi ya uangalizi kama Afghanistan na Mongolia. Takriban nchi nyingine 20 hasa kutoka Asia Kusini, Mashariki na Mashariki ya Kati zitashiriki kama washirika wa mazungumzo ikiwemo Uturuki, Misri, Indonesia, Malaysia, Laos na Vietnam. Miongoni mwa viongozi wakuu ni Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na Waziri Mkuu wa Misri Mustafa Madbouly. Hata hivyo, baadhi ya viongozi hawatahudhuria gwaride la kijeshi wakiepuka kuonekana katika maonyesho ya nguvu za kijeshi za China. India na Uturuki zitatuma wawakilishi wa ngazi ya chini. Katika gwaride la Beijing, Putin na Kim Jong Un watakaa pamoja na Xi, jambo ambalo wachambuzi wanasema ni ishara ya changamoto dhidi ya Magharibi. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa Kim kushiriki mkutano wa kimataifa wa viongozi tangu aingie madarakani mwaka 2011 na pia mara ya kwanza kukutana ana kwa ana na Xi baada ya zaidi ya miaka 6. China inatarajiwa kuonesha silaha zake za kisasa zaidi ikiwa ni pamoja na mizinga, makombora na zaidi ya ndege 100. Maelfu ya wanajeshi wa China watapita kwa maandamano yaliyopangwa kwa ukaribu katika uwanja wa Tiananmen. Mwonekano huo unakuja huku vita vya Urusi na Ukraine vikiendelea, ambapo China inatuhumiwa kupeleka vifaa vya kijeshi kwa Moscow na Korea Kaskazini ikidaiwa kutuma wanajeshi kusaidia Urusi. Viongozi wengine watakaohudhuria gwaride ni kiongozi wa jeshi la Myanmar Min Aung Hlaing, Rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel na wakuu wa Zimbabwe na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka Ulaya watakaohudhuria ni Rais wa Serbia Alexander Vučić na Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico, wote wanaochukuliwa kama marafiki wa Urusi. Lakini Sma, unaona kwamba picha tu ile ukiimagine Xi Jinping hapa, Putin hapa, Kim Jong Un hapa, picha pamoja, hiyo inakuwa inatuma ujumbe gani hasa katika msuguano huu na nchi za Magharibi?
Hiyo mtaani waga tunasema gang, kundi. Kwa hiyo ndo crew au crew, ndo crew yao ambao wanapambana. Lakini yote tisa, kuna mmoja uliyemtaja ambayo ndo muhimu sana. Ulimtaja Muhindi Narendra Modi, anahudhuria, anaenda China.
Haendi.
Kumbuka ni watu ambao wana upinzani.
Hata kuwepo kwenye gwaride, hatakuwepo kwenye
Achana kwenye gwaride. Ulitaja before kwenye yes, ambao ni mambo ya kibiashara.
mkutano ule mwingine. Yeah.
Kumbuka Mchina na Muhindi wamekuwa ni wana uadui, wana ugomvi wa muda mwingi sana, na hapa kati kulikuwa kuna mpaka kupeleka majeshi yao kwenye mpaka pale na Kuna baadhi ya mauaji yalitokea, lakini haikuwa something very serious, lakini ilikuwa pia ni serious kwa sababu majeshi yote yalifika pale. Sasa ni watu ambao hawaoni eye to eye, hawakubaliani mambo mengi, ila kutokana na ubabe wa Marekani na Trump na kutokuwa na hekima ya kidiplomasia imepelekea hawa watu wawili ambao wana upinzani mkubwa kusogea karibu. Na unapochukua uchumi namba 1 na namba 2 Ulaya, Asia ukaziunganisha, basi ujue ni pigo kubwa sana. Nadhani tunafahamu kwamba kuna tariffs za 50% kamwekea Muhindi. Kwa hiyo Muhindi alichokifanya kwanza kaongeza kuendelea kununua mafuta kwa Mrusi, alafu na kuna taarifa zinasemekana kwamba kapigiwa simu kama 4 na Donald Trump hajazipokea. Na vile vile kaenda kukutana na Xi Jinping, sio kitu kidogo, kwa ajili ya kuangalia wanasaidia na vipi kibiashara. Marekani kamshindwa Mchina, kachemka, yani kila mbinu alienda, yani Mchina kwamba yuko off limit, hana chochote, hana jinsi ya kumgusa Mchina, bali Mchina ndo kashika mpini, japokuwa kwenye media na nini anaonyesha kama Marekani ndo ana. Unajua mimi nishaisema hivi, uchumi wa Mchina uko juu kushinda wa Marekani, japokuwa kwenye karatasi inaonyesha kwamba uchumi wa Marekani uko juu kushinda Mchina. Issue iko hivi, 1% wanamiliki 90% ya uchumi wa Marekani. Yaani pesa zote walizonazo Marekani na uchumi wao na kila kitu ambao wanazimiliki, kumbuka ile ni capitalist, ni wanaubepari, unamilikiwa na watu wachache sana ndani ya Marekani. Ni mashirika na mabenki na mafamilia ndio yanamiliki 90% ya utajiri wa Marekani. Alafu the rest imebaki kwa hao wengine wote waliobakia ndio wamegawana gawana. Kwa hiyo hata kama anaonekana na GDP kubwa, lakini inacho translate kwenye maisha yake au kwenye uhalisia wake ni tofauti. Ndio maana deni lake linazidi kukua, raia wake hali ni mbaya, homelessness ni kubwa, deni linaongezeka na maisha yao ni magumu. Lakini Mchina japokuwa kwenye pepa inaonyesha GDP yake iko only 18 trillion, wakati Marekani is almost 28 29 huko. Mchina hela yake iko kwenye serikali, alafu iko evenly spread kati ya raia wao. Ndo maana unaambiwa umaskini China iko less than 1%, na jinsi wanavyoishi na maisha yao kule, ukishanunua nyumba hakuna tena kulipia chochote, sijui kodi ya nyumba, sijui kodi ya kiwanja, sijui kodi ya nini, hakuna. Makato yao ni madogo, kusoma kwao elimu ni ndogo. Unajua actually juzi Trump baada ya kugundua jinsi yani buli yake ni mbaya kiasi gani, katangaza kwamba tumeandaa visa 600,000 kwa sababu ya Wachina, kwa sababu alikuja kurealize vile vikwazo na nini alivyomfanya Mchina. Ndio maana Mchina was very confident. Mengine sitotaka kuyataja kwa sababu ya kutokutaka kurefusha. Amerealize kwamba idadi ya Wachina waliokuwa wanaenda kusoma Marekani katika vyuo vyao na walikuwa wanalipa cash full amount, kuwekea vikwazo imepelekea hizi university hali zake zimedhoofika. Hebu fikiria, amesema ametangaza visa za wanafunzi 600,000 kwa wa Kichina waende wakasome pale. Inamaanisha toa amount ambayo na elimu ya Marekani is not cheap. Amount ya wanafunzi 600,000 iwapo wame pull out kwenda kusoma Marekani, unafikiri vyuo vyao vimepata pigo kubwa kiasi gani? So uchumi wa Marekani japokuwa kwenye pepo unaonyesha uko juu, lakini mimi nasema Mchina ni tajiri na uchumi wake unafanya vizuri kushinda Marekani kwa sababu hela yao iko evenly spread na serikali yao inachukua hela yao ina invest kati yao. Ndio maana unakuta mashirika yao Huawei, HTC, na Xiaomi, magari BYD wanafanya vizuri sana kwa sababu iko invested katika mashirika yao na wanafanya vizuri. Wakati Marekani ni watu binafsi ndio wanafaidika na corporations. So kumsogeza Mchina kwenda karibu kwa, ndio maana Marekani kabuma kwa Mchina, ubabe wake anampelekea Muhindi, na it's only a matter of time before Muhindi areadjust na ajipange upya Na kudecouple, kujivua kutokana na mahusiano yake ya kikaribu ya kiuchumi na Marekani. Back then atakuwa tena Marekani hana leverage yote dhidi ya Mchina. So huo ni upande nani, na ndio maana hii basically ni sura nyingine ya BRICS hiyo, Shanghai Cooperation, kwa sababu mataifa ndio yale yale. Ama upande wa kivita, Mchina anazidi kuimarika, silaha zake zinafanya vizuri kwa asilimia kubwa. Hazijapata nafasi ya kuonekana katika vita, lakini vita kama vilivyotokea kati ya India na Pakistan vimeonyesha ubora wa silaha za Mchina ambazo zimetumika na Pakistan na kusababisha madhara kwa Muhindi. Kwa hiyo kiduku Putin na Xi, kundi lao, natamani, sijui kama tutamuona, lakini natamani nimuone na Traore pale awepo, kama walivyomfanyia alivyoenda Moscow, akawa kuna Xi kuna Putin, alafu nyuma yao wamwambia, yani wewe kwamba wewe uko yani nyuma ya ulinzi wetu, wakamweka nyuma. Sijui kama atahudhuria pale, lakini wakati huku collapse ya Europe inazidi, uchumi wao unadhoofika, Ulaya na Marekani, hao wengine wanazidi kujipanga na wanazidi ku move on.
Sawa, Ali, hili gwaride hili, kabla ya kuzungumzia tafsiri ya picha pamoja wakiwa na
Yes.